Jeshi la Israel limesema kamanda wa Hezbollah aliuawa katika mashambulizi. Huku mzozo wa mapigano ukiendelea kati ya Israel na Hezbollah, msemaji wa jeshi la Israel la IDF Avichay Adraee anasema wanajeshi wa Israel wamemuua Ibrahim Muhammad al-Qubasi hii leo. Al-Qubaisi alikuwa kamanda wa mfumo wa makombora na roketi wa Hezbollah, Adraee amesema kwenye chapisho la X. Taarifa yake inaongeza kuwa mwanachama huyo wa Hezbollah alikuwa pamoja na maafisa wengine wakuu kutoka kundi hilo wakati wa shambulio hilo. Hapo awali tuliripoti kuwa IDF ilithibitisha kuwa walikuwa wameanzisha mashambulizi kwenye maeneo yaliyolengwa katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Kabla ya hapo walisema walikuwa wamepiga makumi ya maeneo yaliyolengwa ya Hezbollah katika mashambulizi ya usiku mmoja. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.